Msafara wa Simba wa watu wasiopungua 40 ukiwa Johannesburg, Afrika Kusini, tayari kwa maandalizi ya mechi ya kwanza ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya KEIZER CHIEF utakaochezwa katika uwanja wa FNB Soccer City uliopo jijini humo Jumamosi Mei 15, yani kesho kutwa ndio. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni The Sport ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, kwamba tunaambiwa wakati Simba wakitua rekodi ya KEIZER CHIEF pindi wanapokuwa nyumbani, wakati Simba wakitua rekodi ya KEIZER CHIEF pindi wanapokuwa nyumbani, na nyakati ngumu ambayo wenyeji wao wanakabiliana nayo kwa sasa inawaweka katika nafasi nzuri wawakilishi hao wa Tanzania kupata matokeo mazuri ambayo yanaweza kuwaridhisha ama yanaweza kuwa rahisishia mipango ama mpango wao wa kutinga nusu fainali za michuano hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa uwanja wa Soccer City ambao utatumika kwa mechi hiyo ya ugenini ya Simba umekuwa na nuksi kwa wenyeji KEIZER CHIEF, kwani wamekuwa hawapati matokeo ya kuridhisha katika mechi za mashindano mbalimbali wanayochezea katika uwanja huo. Msimu huu katika mechi 25 za ligi kuu na ligi ya mabingwa Afrika waliocheza katika uwanja huo wamepata ushindi mara 6 tu, huku wakitoka sare mara 11 na kupoteza michezo 8. Katika hali ya kushangaza, KEIZER CHIEF pindi wanapokuwa nyumbani, wapinzani huwa na uwezekano mkubwa wa kufunga mabao kuliko wao kufumania nyavu za upande wa pili. KEIZER CHIEF katika mechi zake 25 iliyocheza uwanja wa nyumbani msimu huu imefungwa jumla ya mabao 22, ikiwa ni wastani wa mabao 0.88 kwa kila mchezo, wakati wenyewe ama wamefunga mabao 20, wakati yenyewe imefungwa mabao 25 ikiwa imeshinda mabao 22, lakini yenyewe imefungwa mabao 25 ikiwa ni wastani wa bao moja kwa kila mchezo. Kwenye ligi ya mabingwa pekee KEIZER CHIEF wameibuka na ushindi mara mbili katika mechi 5 walizocheza msimu huu, huku wakitokea sare 3, wakifungwa mabao matatu tu, wakifunga mabao matatu tu ikiwa ni wastani wa bao 0.6 kwa kila mechi, ingawa haijaruhusu bao. Pamoja na takwimu hizo zisizovutia za KEIZER CHIEF, kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa alisema kuwa mchezo huo utakuwa mgumu. Anasema timu zote katika mashindano haya ni imara na tunaipa heshima kubwa KEIZER CHIEF, lakini tuna hamu na tunataka kufika hatua za juu katika haya mashindano na tuko tayari kucheza nao. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini tuna muda wa kutosha kujiandaa. Tunatakiwa kuelekeza akili yetu katika mechi hii na naamini tuko tayari kuifikia ama kufika mbali kwenye haya mashindano. Ukiweka kando takwimu hizo zisizoridhisha kwa upande wa KEIZER CHIEF, timu hiyo ya Afrika Kusini inakutana na Simba ikiwa inakabiliwa na ratiba ngumu pamoja na changamoto ya majeruhi, jambo linaloweza kuwapa faida wawakilishi wa Tanzania dhidi yao, wakiwa tayari wanamkosa star wao Khama Billiat ambaye ana majeraha ya kifundo. Timu hiyo huenda ikawakosa wachezaji wake wanne tegemezi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Simba ikiwa hawatapona kwa wakati. Nyota hao ni makipa wawili chaguo la kwanza, lakini pia mwingine mbali na changamoto ya majeruhi ya KEIZER CHIEF, pia wanakabiliwa na ratiba ngumu ambayo haiwapi muda wa kutosha wa kupumzika kabla ya kuvana na Simba ambayo inaingia katika mechi hiyo ikiwa na mapumziko ya wiki nzima. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport. Asante wewe ambaye umesubscribe. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia.